Viongozi kutoka kaunti ya Kilifi pamoja na wakazi wa kaunti hiyo wamelaani visa vya utekaji nyara vinavyoendelea humu nchini. Seneta wa kaunti hiyo Stewart Madzayo akizungumza na wanahabari mjini Malindi amemshauri Rais William Ruto kukomesha utekaji nyara huo. Aidha, Madzayo ameahidi kuongoza maandamano endapo waathiriwa wa utekaji nyara hawataachiliwa huru.
Well, it is very sad that since Kenya got independence, this is the first time we are witnessing people being abducted and people disappearing from their homes and never to return. This is a huge offense. Kama kuna jambo kubwa la kusikitisha zaidi ni kwamba vijana ndio wanaoshikwa sasa, wanaotekwa nyara. Na hakuna kitu kibaya kama kutekwa nyara na polisi, ambaye polisi amepewa majukumu ya kulinda mwananchi. Sasa amekuwa yeye akionekana mitaani watu wanakimbia.
Kupoteza vijana si suluhisho, kwa sababu huwezi poteza kijana mmoja, kijana wawili, kijana watatu. Utaona kwa mitandao vijana ni wengi wanaingia kwa mitandao sasa hivi. Vijana ni wengi wa kumkashifu serikali. Hata sisi kama viongozi huko chini tunakashifiwa.
Mambo ambayo inaturudisha nyuma sana katika demokrasia yetu. Ile nafasi ambayo Kenya tumepiga katika hali ya kidemokrasia, sioni kamwe kama kuna muda ama nafasi ya kuwa sahihi kwe bado watu vijana wanatekwa nyara na wanapotezwa tu hivyo.